Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala Rasulillah Sayyidina Muhammadin wa alihi wa ashabihi wa man walah, amma ba'd. Kwa mara nyingine tena ni furaha kukutana hapa kuelezana masomo na maelezo maalumu kuhusu Qur'ani yetu tukufu. Tuko katika mwezi wa Ramadhani, bila shaka wingi wetu tumeikabili Qur'ani na twasikiliza Qur'ani na twaisoma na tafsiri zake twazifahamu, twazisikiza. Nimeona kwamba ni fursa muhimu sana kwamba tuzungumzie masala ya ulumul Qur'an. Ulumul Qur'an ni somo maalum ambalo la angazia Qur'ani yenyewe takatifu, la angazia namna gani Qur'ani ilivyoteremshwa, namna gani Qur'ani ilivyopokewa, namna gani, maana gani ya Qur'ani, imeteremshwa sehemu gani. Haya yote ni mambo ambayo ni muhimu sana kuyajua kila Muislamu, kwa sababu haya ndiyo yanayosaidia mtu kuweza kuifahamu Qur'ani. Mambo haya tukijua Qur'ani iliteremshwa lini, iliteremshwa pahala gani, iliteremshwa kwa sababu gani, haya yatasaidia kufahamu tafsiri ya Qur'ani kwa vizuri. Katika somo hili la Ulumul Qur'an kuna vitabu vingi sana vimeandikwa za kueleza somo hili tukufu. Hatukuwa na muda wa kueleza vitabu vote ambavyo vimeandikwa, lakini tuweza kwa ufupi tukataja Al-Burhan ya Zarkashi, kadhalika tukataja Al-Itqan ya Imam Suyuti na wengine wanazuoni wengi ambao wameandika wa zamani na wa karibu, kama kina Manna Al-Qattan aliandika kitabu cha Nafahat fi Ulum al-Quran, kadhalika kitabu chingine cha Nafahatu min Ulum al-Qur'ani, ambacho chingine ambacho cha Muhammad Ma'bad, ambacho nacho ni kifupi pia ni mukhtasari mzuri kwa wanafunzi. Lakini sisi tumeonelea tusome katika kitabu ambacho kimeandikwa na Said Muhammad bin Alwi al-Maliki. Huyu ni mwanachuoni alikuwa Maka na ni mwanachuoni alisoma Misri na akapata daraja za doktora za kisiku hizi, lakini hakika yake alikuwa ni mwanachuoni mkubwa sana. Hata hizo daraja nyingine za mashahada na nini hazikuwa ni zenye kuathiri katika elimu yake. Said Muhammad bin Alwi al-Maliki ametunga kitabu kinachoitwa Zubdatul Itqani. Hichi kitabu ni ikhtisari, ni mukhtasari wa kitabu cha Al-Itqani cha Imam Suyuti, na baada hapo akaja akatunga tena kitabu chingine akikiita Al-Qawaidu Al-Asasiya katika Ulum al-Qur'ani. Hiki nacho ni ikhtisari ya hicho Al-Itqan. Amekirekebisha zaidi na amekipitia zaidi kitabu cha Al-Itqan, na ndicho ambacho tutakisoma sasa. Alhamdulillah, kitabu hichi sisi, mimi mwenyewe ambaye naizungumza hapa, ikibidi kueleza ni kwamba kitabu hichi mimi nimekipokea tangu nilipokuwa nikisoma Lamu Riadha, nilipokwenda Yaman, na alhamdulillah pia tunao sanadi za moja kwa moja kutoka kwa mwenyewe kupitia wanafunzi wake walioko Hijazi na mtoto wake hasa ambaye ndiye aliyetupa sisi ijaza ya kukisoma na kusomesha kitabu hichi. Alhamdulillah, na nataraji mwenye kusikiza yote atakuwa asikiza kitabu hichi kwa sanadi ya moja kwa moja kwenda mpaka kwa mwenye mualifu wa kitabu hichi. Kitabu hichi cha Al-Qawaid Al-Asasiya kama tulivyoeleza ni mukhtasari, ni kitabu kifupi, ni kitabu ambacho kitaeleza mambo kwa ikhtisari na kwa machache katika, na tutajaribu tuyajadili katika mwezi huu mzima wa Ramadhani insha Allah Taala.
ili Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala tufikie Ramadhani ikiisha na hichi kitabu kiwe kimemalizika. Kitabu chenyewe ameanza muallif kusema alhamdulillahi alladhi hadana lihadha wama kunna linahtadiya laula an hadana Allah, wassalatu wassalamu ala sayidina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi al-a'immatul huda wattabi'ina lahum bi ihsanin ila yaumil hashri wan najah. Amma ba'd, fahadhihi qawaidu usuliya yajibu ala kulli man arada an yatawassa'a fi qira'ati kutubi ulumi alqur'ani ma'rifatiha au ma'rifatuha. Hizi ni misingi ya asili, misingi ya mwanzo ambayo yatakana kwa kila mwenye kutaka kusoma ulumul Qur'an, masomo na ufafanufu wa Qur'ani, ni lazima ayajue. Kwa sababu haya atuambia liannaha muqaddimatun la budda minha limtadiina min tulabil ilmi sharif. Haya kuna ndani yake kunao mambo ambayo hayana budi kila mtaka elimu, na kitabu hichi atuambia samainaha waqad samainaha alqawaid alasasiya fi ulum alquran, tumekiita kwamba ni misingi ya asili au ya mwanzo ya chini kabisa ambayo yatamsaidia mtu kujua ulum alquran. Kitabu hichi tumuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala an yanfaa biha kama nafaa bi asliha almusamma bi zubdatil itqan, akinufaishe kwa kitabu hichi kama alivyonufaisha kwa kitabu cha mwanzo Zubdatul Itqan. Na moja katika dalili ya kwamba ni kitabu kizuri na ni kitabu kina faida nyingi ni kwamba kimeweza kutumika sehemu mbalimbali katika ulimwengu. Hakikukoma tu peke yake kutumika Maka na Madina, bali Hadharamuti, bali Kenya, na alhali mtu mwenyewe ni mtu ambaye si mtu wa kwamba pengine alikuja kusomesha huku, wala alikuja kwamba ni mtu pengine akija Lamu aweza kumpiga amekuja mara moja peke yake, lakini kwa ile kabuli ya kitabu chenyewe kimekubalika na chasoma sehemu mbalimbali ulimwenguni. Ama hii ni elimu yenyewe anavyoeleza mwenyewe Said Muhammad bin Ali al-Maliki, asema qad qara'tu kutuba hadha al-ilmi ala jumlatin min al-a'imma, kwa maimamu na wanazuoni mbalimbali nimesoma elimu hii. Minhum Sayyidi al-Walid Alawi bin Abbas al-Maliki al-Hasani rahimahullah, mmoja wapo ni baba yake mwenyewe Said Alwi bin Abbas al-Maliki. Huyu alikuwa ni mwanachuoni mkubwa Maka, na akazaa mwanachuoni mkubwa, na akazaa naye pia mwanachuoni mtoto wake ambaye alhamdulillah, na sisi ikiwa tutaitaja hii ni sanadi anayoitaja yeye, itakuwa na sisi tumepata kutoka kwake kufika paka hao atakaokuwataja mbele. Mbali alhamdulillah, ndia nyingine ambazo tumesoma elimu hii, sio kitabu hichi, elimu hii tumeisoma kwa ndia mbalimbali kupitia kutoka tangu Lamu mpaka Yaman, walillahi alhamd. Atuelezea Said Muhammad bin Ali al-Maliki wa arwihi anhum bi asanidihi al-mufassalati fi kutubi al-asanid, nimeipokea hii ni elimu kwa riwaya zote na kwa riwaya zilizofafanuliwa zilivyoelezwa kwa upana katika vitabu vya asanid. Kuna vitabu maalumu vya kueleza tu kwamba mtu elimu fulani ameipokea kwa fulani, elimu fulani ameipokea kwa fulani, elimu fulani ameipokea kwa fulani na fulani amepokea kwa fulani, mpaka kufika kwa waliotunga kitabu, mpaka kufika kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika elimu zote. Kwa hiyo ziko vitabu kama hivyo na watu wavipitia kuweza kujua kwamba elimu hii ni fulani aisomesha na aisoma kupitia njia gani. Sio wewe uone kitabu kizuri kina faida ukishika ukisome bila kujua aliyekitunga wala aliyeweza kufikishia kufika kwako. Si vibaya, utapata elimu. Hatusemi kwamba maarifa ni kitu ambacho chapingwa wala hakina kina miko. Maarifa miko yanayo tuweza tukasema, lakini si kwamba ati mtu akatazwa kusoma ikiwa hutopata namna ya kuifuata ile elimu ilikotoka. Lakini ukijua kwamba mimi nasoma kutoka pahala gani na kwa nani na kwa nani, hii huwa ina nguvu zaidi, na ile baraka ya ile elimu na ile maarifa huwa imekuwa ni kubwa zaidi. Taib. Kwa hiyo katika kitabu hichi ambacho amekitungia ikhtisari yake ambacho ni Al-Itqan cha Imam Suyuti, yeye basi amekisoma kupitia kwa babake na kwa wanazuoni wengine kwenda juu mpaka kufikia kwa nani? Kwa mwenyewe Al-Imamu As-Suyuti. Hapa ametaja majina mingi, lakini kulingana na dharura pengine itabidi tutaje tu majina yenyewe, maana kila mmoja ni mwanachuoni, na lao tutaketi tueleze tarehe zake basi itachukua muda mrefu. Taib, huyu bwana amepokea kwa babake na babake amepokea kwa babake. Said Alawi amepokea kwa Said Abbas na Said bin Abdul Aziz Al-Maliki Al-Hasani, na yeye naye amesoma kwa shekhi wake Sheikh Muhammad Abid aliyokuwa ni mufti wa Malikia, madhhab ya Maliki. Hawa wenyewe asili yao ni madhhabi ya Malikia, kina Said Muhammad bin Alwi al-Maliki, wao ni asili ya Malikia na ni masharifu wao kutoka Morocco, tofauti pengine na masharifu wengine wengi wanaojulikana kutoka Hadhramut, lakini hawa asili yao watoka Morocco, wameshukia Tumaka na wakawa ni watu wa kuzingatiwa. Na yeye akaisoma kwa Said Abubakar Shatta al-Makki, na yeye naye akaisoma kwa Said Ahmad bin Zaini Dahlani ambaye alikuwa naye ni mufti wa Makka pia, na yeye naye akaisoma kwa Sheikh Uthman bin Hassan ad-Dimyati, hawa sasa ni Misri. Kisha na yeye naye akaisoma kwa Sheikh Abdullah bin Hijazi ash-Sharqawi, akaisoma kwa Ani Shamsi Muhammad bin Salim al-Hifni, akaisoma kwa Muhammad bin Muhammad al-Budairi, akaisoma kwa Abi Dhiya Ali bin Ali Shibramilsi, akaisoma kwa Sheikh Ali al-Halabi, akaisoma kwa Sheikh Ali al-Ziyadi, akaisoma kwa Sheikh Yusuf al-Armayuni, na huyo ameisoma moja kwa moja kwa Imam As-Suyuti. Haya ni maelezo kwa fupi ya kueleza kwamba huyu bwana elimu hii ameisoma pahala gani na ameipata vipi. Na hili ni jambo muhimu, ni somo muhimu latakana tulitie akilini, tujue kwamba hii ni elimu na elimu zote huwa zikipokewa kwa sanad na zapokewa kwa namna yake. Mwenyezi Mungu atujalie min alladhina yastami'una alqawla fattabi'una ahsana. Tutakoma hapa katika kipindi hiki cha kwanza. Kesho insha Allah taala tutaelezana masala ya mbalimbali kuhusu hini Qur'an yenyewe ni gani na maelezo maalum kuhusu ulumul Qur'an. Barakallahu fikum, shukran, jazakumullahu khair.
ربنا انفعنا بما علمتنا، رب علمنا الذي ينفعنا، رب فقهنا وفقه أهلنا وقرابات لنا في ديننا.